Naulizia bei ya tomato zaidi, machungwa, viazi, maembe, vitunguu. Nifungie tomato za 50, machungwa ya 20, viazi vya 100, embe moja na vitunguu vya 50.
Sisa.
Yolanda.
Sisa, kwanza kabisa ningependa kuomba msamaha kwa yote niliyokufanyia. Neli alinidanganya.
Kwa sasa unavyojua mimi mwenyewe sina pesa, na wewe mwenyewe unajua nang'ang'ana na juhudi zao kutafutia wewe. Siku zinavyozidi kwenda, najua nitapata kazi ya kukustahilisha wewe, na kila kitu unachotaka nitakupa wewe. Kwa sasa naomba tu unipe muda, hata kama si muda mrefu. Kwa sasa najua nitapata kazi kwa rafiki yangu mmoja ambaye amenihakikishia kwamba atanipa kazi. Sasa naomba univumilie.
Mimi nakuvumilia kila siku,
Hautaniacha hata kama.
Ulinivamia kweli.
Yaani tunaokoa.
Kweli nina hamu.
Jiwazi wamwaga.
Wacha. Ah, lakini mimi nampenda yule.
Wewe wampenda, maisha yenyewe magumu haya. Wewe mwenyewe unavyoishi, ana pesa gani yule? Kazi yenyewe kwanza hana. Uchumi ndio
Tunaenda kumuona ama? Sawa. Tunaweza kwenda.
Peleka mjini, akanikutanisha na mwanamume mmoja aliyejulikana kama Manu. Alikuwa tajiri sana.
Yolanda, feel at home, sawa? Hapa ndo nyumbani, you can do anything you want. Uko free, sawa? Just feel free. Najua umechoka sana. So go and freshen up, then tutakuja tuje tuongee mengi zaidi. Tukipata lunch sawa?
Manu alinitumia vibaya, alinikutanisha na wanaume tofauti tofauti, na wengine waliniendea kinyume na maumbile. Niliumia sana, moyo wangu ulivuja damu. Sikuwa na la kufanya, sikuwa na msaada wowote. Sisa, ningependa kukuomba kitu. Niregeshe nyumbani tafadhali.
Ulipoondoka, mamako alijaribu sana kukutafuta, lakini hakukupata. Alipatwa na shinikizo la damu, alifariki.